Na ati kulikuwa na ati bomb karibu irushwe hapo sijui nini.
Naifaa ni kuambia msee ni illiterate na kuna mwalimu kwa life yake, lakini
Acha ujinga. Like yangu kutumia. Ah, ulizia.
big up Teacher Lilian.
Ati teacher leo.
Big up, big up.
All love. Love, love. Kwamba rights zako zinaishia penye za mwingine zinaanzia. Ndio uko na freedom of speech, lakini usinitusi. Unajua wewe kitu inakubamba ibambe mwingine. Mi kaa hizi vya hizi red mmevaa.
Ni gani hii?
Si ati zinanibamba.
Lakini akikuletea utavaa.
Hadi sisi hatupendi yellow bana. Ushaona mkamba mrasta.
Wako na dawa mkoaje?
Ko fresh.
Tuko poa.
Wafiti.
Yeah, it's been a long time manze. 3 months ndo tunarudi guys. Tumewa miss.
Ni miezi 3.
Yeah.
Zimepita, unakuanga rada
Acha mchezo
Silikuwa January 31st.
hesabu. Zimepita, acha hizo.
bana.
Mara ya mwisho kupiga podcast ilikuwanga
Miezi 3.
Miezi 3 zimeisha.
January 31st. Yeah.
Bana tulikuwa tumekosana.
Acha hizo. Wewe na Jose ama. Wewe na Jose ama.
Sasa tulikuwa talking stage.
Wewe na Jose ama.
Production haiko inasikizana.
Bana jo, ndio tulikuwa tunajaribu kufix issues.
Maganji bana.
Ulikuwa umekosana manager.
Pesa iliingililia.
Lakini unajua
Walikataa kutukanja bana.
Manager ama.
lakini walisemanga hakuna comeback ya Nyashinski.
Bana,
Ai.
Tuna hope kaa hii itakuwa nini the best.
Hakuna comeback ingine. Ambia Nyash tunamwaminia basi, lakini tukishampoteza kuna comeback ingine.
Hakuna comeback nyingine.
Hello.
Lakini nayo iko na comeback ingine ya ilikuwa ile ya now you know. Wewe ni mgeni siku ya kwanza. So guys, of late a lot has been happening. Tuliona hadi
Bana hata hujatuuliza hata tuko aje. Wewe ushaanza kwa mambo mingi
Oh, unadai
sasa ndio hiyo sasa tunaanza na
bana.
hii chuki lazima
emotions. A lot has been happening.
Emotions gani?
irudishwe mdogo mdogo.
Tena mambo ya
Umse hadi hajauliza hata
Hii chuki.
emotions bwana.
mse ako aje. Ashaanza tu mambo.
Na mlikuwa mmekosana.
Na tulikuwa tumekosana.
Guys, we are back. The H.A.O is back. Sasa ni content after content. Anyway, mko aje lakini?
Hello. Tuko best, tuko best.
Niko poa.
Mimi niko fiti.
Atix.
Niko poa.
Museveni yako.
Ah, wachana na huyo mzee.
Uliona si tunapiga kasongo yetu.
Hufai kumuuliza kuhusu Museveni. Unajua watu wanaekanga grudge, anaweza enda kuenda
Hai. Hataenda kusema.
apata amekewa bana, amekewa lawama zingine haziko. Tunampoteza tu hivyo. We.
Lakini huoni wa Kenya siku hizi kuna nini ilikuwa ina happen ati elections in Uganda zimecanceliwa juu wa Kenya walitokea kuvote.
Si tulikuwa tumeenda kuwasaidia.
Ngoja, kwanza ni ukweli.
Si ni ukweli?
Uganda ni elections zinaendelea?
Kuna elections zilikuwa zinaendelea sawa Kenya wakaenda, sasa ikabidi waicancel.
Si kwenda kuokolea bana,
Sisi ay
Bana, kuwa liberate.
wameshindwa na mambo.
revolution.
Tulikuwa tunajaribu kuwa liberate katikini.
Mimi hata sijui fuatiliangi hizo vitu. Fuatiliangi. Kama elections ya LOC once kama nini hata sijui.
Hizo.
Si ukam tu Kenya voting Kenya.
Bana.
Aje.
Ukiwa tu Mkenya bana, Mkenya daima.
Hapana.
Yeah.
Ekonomi yenyu tuwezi favor mimi.
Yeah, by the saa nyinyi.
Kwa nini? Iko tulia kwa ati economy yao yetu.
Eh?
Nimesikia hapo kwanza nikashtuka.
Sasa economy.
Kwa nini?
Sasa economy yenyu si ndio iwezi tu favor.
Zi, hapana. Hebu ni ndio mimi napiga hesabu ati Guinness wananunuanga so ngapi?
Yeah.
Guinness trouser.
Guinness.
Hapana, Guinness, gin,
Jeans anasema
Guinness ni gani?
beer, Guinness beer.
Eh?
Guinness.
Oh, bina Guinness.
Ah, yeah, si jeans, ni Guinness.
Ni pesa ngapi? Na ni pesa ngapi?
250.
250.
Ile club expensive.
Ah,
250 times 30 ni
Oh, area yao ni hivyo.
250 times 30 ni sasa sio ni 60K moja.
si 60.
Si 60K, si ni
Ni
Guinness
7500.
Ilikuwanga
tunanunuanga kama
Ni 7500.
30 wana change na rating ya 30 something.
4
220.
250 times that ni 7500.
4,000.
Inafika pesa ngapi kwenu?
Ni 7500.
Kama ni 4000.
4000.
Ni 7500.
Guinness.
Lakini huko kwao ni cheap. Na Tanzania ni cheap.
Kama sasa ni 4000 ni cheap. Juu 250 times that ni 7500. Kwa hivyo kama ni 4000 inashuka nini?
Mwalimu wa math. Mwalimu wa math.
Kwa hivyo ni 45. Huko ni cheap basi.
4K. Basi sawa. Kwa hivyo acha sisi tukue wa Uganda basi, haina ngori.
Kwetu ni cheap.
Hapo kwa makali.
Hapo tuko Utakuwa tu. Utakuwa wazonga.
Ama mnitafutie tu
Ati
Si kitu
muite.
mlitumanga DJ Bash huko.
ingine.
Ama mnitafutie tu muite.
Mlituma DJ Bash.
DJ Bash kamemchachia.
Huko siku rahisi bana.
Ni kazi kuzuri huko.
Hiyo ni club gani sasa?
Haujui DJ Bash?
DJ Bash.
Sijui hiyo msee.
DJ Bash, DJ Bash. Hata ako hapa online.
Haujui Owen na bonge hapo hivi nani?
Acha tu na yeye.
Kwanza to big up kuna wase wako.
Young Simba.
Acha tu na yeye.
Yeah, to big up hapa kuna Mendoza, Kaswafi and Ruli.
Big up yourself Mendoza.
Kama mia anasema mzee saseni.
Uliniambia kwanza nione movie yake. Ngoja, ulisema nione movie ya Mendoza.
Niaje kama mi? Nini inaitwa aje?
Queen of the North. Ama ni Queen of the West?
Queen of the South.
Queen of the West.
ONK Mash ndo DJ Mash.
Huyo ndo DJ Bash.
Bas, ndo huyo sasa. Hata ako live.
Huyo ndo DJ. Yeye anakuanga selector mwingine muwagwan bana.
Mgotee. Kuna Kendongo. Kendongo bana.
Big up yourself.
Bana, next time atakao.
Kendongo anadai kwanza akuji huku mshahara tusikizane bado.
Pia mlikosana
Hata sisi tulikosania juu ya do bana.
Mlikosana do.
Ndo maana tumekaa miezi 3 do.
Do si kitu poa.
Ay, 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 ay.
Negotiation. Mado ako.
Producer hataki kutulipa. Huh?
Yeah. So Mado anasema hello hello. Maria anasema yay.
Big up Mado.
Ati big up Mado. Wewe ndio ulivaa mkosane ama?
Mado ndo zilifanya tukosane. Hello.
Olan, olan, olan.
Hello.
Yeah. So by the ndo tulikuwa tunasema a lot has been happening in Kenya. Na kuna hii documentary yenye ilitokeanga BBC ya Blood Parliament. Nyinyi mlionanga hiyo kitu ikiwa aje? Like perspective yenyu.
Si tuambie kwanza
Msiogope, hamwezi
Hebu
perspective yako.
kidnapiwa.
tuambie kwanza perspective yako.
Nani?
Sisi si
Ah, umeshatuashua hatuwezi kamiwa.
Hatuwezi
Kwa
bana, tuambie
kujua.
hivyo tuseme
kwanza.
Safety iko.
Tuongee.
umesema
Naweza
Ongea.
tuseme kila kitu.
ongea, naweza ongea.
Jibonge, jibonge. Yeah. So nyi mlifeelingi aje juu after hiyo juu uliona at the end of the day hao wasee walishikangwa na niliona wamepewa bond ya I think 10, 20 million.
Au makarao?
Sasa wenye walikuwa wana edit hiyo video.
Oh, si makarao. Mimi nagojea makarao
Unajua Kenya inakuanga
Makarao
washikwe.
fani, makarao wanashikwa aje?
hawakushikwa, hawezi shikwa hao.
Mimi nagojea makarao
Wenye
Sio
washikwe.
juu ya kukuja kusema ukweli.
kesi yao ilipoteanga tu hivyo.
Unajua kwanza walichajiwa ati na defamatory charges, ati wamedefame.
Yeah.
Mimi nashangaa wamedefame nani?
Au mayut.
Ati wame spread inaitwa nini? Fake nini? Fake news.
Fake news, kitu kama hiyo.
Ah, hiyo ni fake news.
Mimi nashangaa ni fake news
Sasa hii ndo gava
Mimi sijaiona
aje?
inasema ni fake news.
kitu accurate kama hiyo kwa maisha yangu.
Hata ndo nashangaa fake news aje yani.
Yeah.
Unaona?
Yaani hao wasee ni wakali, yaani DCI ingekuwa inadu hivyo wera. Sahii sisi hata tungekuwa the best security, tungekuwa na the best security institution kwa hii dunia.
Imagine.
Kama DCI ingekuwa inadu wera kama hao mayut wanne. Hao mayut wanne wapewe hiyo kazi ya DCI.
Hey, imagine kwanza hiyo kitu venye ilikuanga.
Kila kitu sahihi yani.
Mnaonyesha from every angle.
Bana.
Alafu sasa wanakama wanasema ati sijui oh nyinyi mmefanya nini, mmefanya nini, ati mnaanza kurudisha hiyo mahasira.
Ona venye BBC inafanya kazi safi hadi naangalia hadi viatu zenye umevaa.
Bana.
Citizen tu ni kukuja kuuliza Jeff Koinange, ushaikula sijui nini?
Bana hadi look. Yaani wale
Acha ufala bana.
mayai. Hebu niambie walikuwa wana notice hadi look, sijui alivaa sijui off white, sijui jale gani, sijui kiatu gani.
Mwenda muoge. Bana, hadi kiatu ishaonekana, yani kila kitu.
Hadi badge. Kitu tu
Bana.
Na si ati DCI ama bana.
Ni mayuto wanei tu wako Karen huko wamelea nywele yao nini.
wala. Alafu sasa then wanaambia sasa ni bail ni 20M ama
Wako mavitu zao.
Wako mavimangoi zao nini.
Juu hapa wamekosea, wacha kuzita mangoa hizo tu. Wako tu zone yao tu.
Wako zone tu alafu sasa DCI waache hizo.
Wanachezanga tu. Yani lakini wewe ujue aje.
yeah.
Nilikuwa nakaa hivi nashangaa. Kuna MP mwenye fulani amepass juzi. Unaona kesi yake haijatake even 2 weeks, wase wote washaarestiwa.
Kasipul.
Hao si waliarestiwa ndio walimuua.
Sawa. Mi sijui lakini walishaarestiwa. Lakini at the end of the day kuna ule Chief of Defense Forces ule alipass, lakini ilitake mwaka ndio ikuje isemekane.
Oe bana. Mwaka hata bado haijasemekana.
By the way hadi sasa bado haijajulikana.
Si nani alipatiana report juzi?
Sasa hiyo ni ile tu nini.
Haya report wapi?
Imagine CDF ina take how long kukuja kusema hey, hivi ndo ili happen.
MP.
Yeah.
Kwanza Mendoza bana anaulizia mwenye ako na jezi ya Manchester. Mbona hatoi sauti?
Tuko sawa.
Mbona
Hiyo kitu
Kwanza
mwenye ako na jezi ya
tunaendanga.
hii wiki Manchester
Manchester?
Hii wiki ya Manchester.
inafaa kuwa Manchester inafaa kuwa
Si wiki, leo tu.
Hii wiki mzima.
ni mwezi.
Hii wiki mzima.
Ni mwezi bana.
Acheni kufanya mambo ikuwe ngumu.
Hamwezi kuwa mnaongea mambo ya Manchester.
Ni leo tu.
Manchester United.
Ni leo tu.
Wacha mwambie ukweli. Ukianza kuongea mambo ya Manchester hapa sasa hivi,
Hatuwezi maliza.
Haya, hii video itapostiwa Tuesday.
tuwezi malizia hii show.
Kwa hivyo hata ni last week tu. Juu hii video ni tunaongelea.
Na sasa weno by weno tutakuwa tushashinda kikombe.
Yaani by Tuesday hii story mtakuwa mshamaliza.
Tushashinda kikombe. Tutakuwa tushashinda kikombe.
Acha kushika hii jezi. Unaona
Hii jesi
Unaona?
by next week hii maneno itakuwa ishaisha. Ule msana tu record pia mbona aongei na
Jameni,
Mimi siongeai na watu wa nduthi.
watu wa Senke, timu ya blue, watu wa Senke.
Watu wa nduthi bana. Itabidi kwanza. Umepako wapi kwanza?
nani
Umepako wapi hapa?
Wamepakwa wapi?
Nani?
Mendoza mmepakwa wapi?
Vum vum.
Ni Kawasaki.
Boxer.
Ah, ni Kawasaki. Kawasaki yangu iko hapa nje.
Ati Kawasaki wapi?
Ni Kawasaki.
Ni boxer 250 ama ni wachwani?
Kawasaki 1900.
Unacheki nywele ni disaster.
Sasa nini?
Warasta. Jameni, msicheze na Manchester United by the way.
Lakini Manchester, Mendoza, Manchester achana.
Enyewe tuaminie tu ni timu kubwa.
Manchester ni timu kubwa, si kama yenyu.
Manchester, si Manchester.
Hiyo Manchester ndio imefanya mnachezea hadi Ghana, sijui mnaenda hizo ma Conference League wapi.
Manchester. Hadi Ghana nini?
Nasikia juzi imekuwa
Lakini tu
Hadi Ghana.
Congo kukatokea vita.
Manchester, hadi unaulizwa kaswaga.
Hey, behind the scene
Ni kikombe gani unasema
Manchester ni ya
anaitwa Mo J James.
Manchester?
manene, si ya maniga.
Sikia.
Yeah.
Watu wengine wanaenda conference kwa Champions League. Nyinyi mnaenda Conference League. Sijui mnatafuta nini
Lakini
Kama conference ya
huko?
unajua ni leo tu.
kanisa sasa wanaendanga.
Ni leo tu.
Atikasoa kikombe gani Manchester?
Ni leo tu.
Manchester United tuko na Europa, ndio hiyo itakuja hiyo kwanza hata ni nini, ni walkover. Hiyo ni walkover.
Mimi nakwambia ni leo tu. Hii video itapostiwa Tuesday.
Wednesday by Wednesday tutakuwa tushashinda kikombe.
Ongeeni saa hii. At least yani ile yani siku ya mjejichocha, jichocheni saa hii.
Sawa.
Siku hadi kutakuwa na siku ati hamkuwahi jichocha.
Usikii Chelsea pia ilishinda lakini hakuna mtu anakea.
Lakini sasa tunabonga si watu wa Senke, si watu wa
Si ni kawaida, unajua.
Yaani hata mtu wa Chelsea hajui kama
nini.
Unaona hata Real ikashinda.
wako finali. Yaani anaongelelea tu za Manchester.
Wewe ushaisikia pahali hadi wakishinda leo, hadi washinde kikombe, kesho hakuna msee ataiongelelea.
Unaona hata Real ikishinda. Si juzi ni vitu
Hawana
Wanashinda njaa.
tu du.
wako tu hivi.
Kwa nini?
Yaani hizi ni vitu tu du.
Vitu ndogo ndogo, timu
Nika wish
Tafutanga nini?
ndogo ndogo yani, vitu ndogo
unaona yani
Lakini
ndogo.
Ulize swali. Mara ya mwisho mlikula kitu ni lini?
Watu wa saloon.
2017.
Hiyo ni miaka ngapi?
Si miaka 5.
Unajua mtoi wangu alizaliwa hiyo time. Sasa yako grade 2.
Grade.
hawakaribu kumaliza class 8.
Saizi ako grade 2.
Yenyewe you should think about your life bana.
Ah, ogoja nimekosea.
Hii bana
2021 tulibeba UEFA.
Magondo
21.
Si
ashafika.
Yeah. Tulipiga Man City.
juzi tumeshinda.
Magondo, big up.
FA, mimi nasema UEFA.
Unacheki hata ajui mambo yao.
Juzi tumeshinda.
Cheki, mimi nasema UEFA.
Bado hiyo siku tumeshinda Carabao, tumeshinda.
Mara ya mwisho mlibeba UEFA ni lini?
Acha na mambo ya UEFA, hizo ni
Kila mwaka tunachukuanga kitu.
Ngoja.
nini?
Wacha mtoi wako, wewe huku umezaliwa. Wacha zati mtoi wako.
Haina noma, haina noma. Unacheki hiyo time mara ya mwisho tulibeba hiyo UEFA. Unajua tulipiga nani?
Mlitupiga pena. Pena. Na ni juu kulinyesha.
Nyinyi ni watu.
Guys, msijali, hawa ni wasee wenye wanasemanga
Kwani sisi tulikuwa tunawekewa jua
Ni
things that
tukicheza?
hivyo, tuache tu mambo ya futa.
were never meant to be.
Ni hivyo sasa imeisha.
Bana
Msijali, msiogope.
Tumeshakubali Manchester ni timu kubwa.
Magundua shakamu.
Magondo ashafika. So guys, niko na hii nini ya Cody Gakpo. Aliambianga ati ana receive warning juu ya kuonyeshana t-shirt yenye ilikuwa imeandikwa "I belong to Jesus" after scoring to Liverpool.
Aliambiwa alipewa warning na nani?
Sina FA.
Wanakuanga against.
Kwani nataka kubelong kwa nani?
Z
Si mara ya kwanza amefanya hivyo, hata kaka alifanyiwa na
Lakini unajua si ati ni again, unajua ni against ile yani unajua sasa Christianity yukatia watu wengine. Ni kaa tu Muslim. Yani si ati ngori na yeye, yani unaweza ball unajua ni kitu big sana, iko na Waislamu, iko na Wahindi, iko na nini, iko na religion mingi.
juu
Sasa ni design yani wewe ukionyesha mimi ni Muislamu, utaudhi mtu mwingine.
Si ndio? Sasa nikionyesha watu hiyo ni nini? Hiyo ni crime.
Kama unaona Liverpool fan base yake, si iko na mafans Liverpool India.
Swali ni Salah akiscore wanaenda ku nini?
kubend up.
Ku bend down.
Kubenda hapo.
Kwa nini hawawezi nini comment hiyo?
Bend over.
Salah mwenyewe si uliona hadi alipost Christmas.
Alipost alivaa pajama za Christmas na familia yake.
Hiyo ni kama mara ya tatu.
Unaona? Juu anajaribu tu kutap kwa wale mafans wa ma Christians wa Liverpool. Ukiwa kama Liverpool, we sasa si we tu, we si Katikiro tu. Zile belief zako, we ni Mbaganda, we unatambua Kabaka, sijui unatambua nani. Sasa ukikama hapo,
Kabaka Mutesa wana.
so ukishakam Liverpool, una change. We ni global icon, yani we ni design. Wahindi wako India, sijui nani wako Israel, sijui nani wako wapi.
Yeah. Lakini still sikatai, lakini still what about the freedom of speech, freedom of nini expression, hizo vitu zote that means
Hiyo tunalewa hiyo, lakini niko na nini yangu, freedoms zangu ya speech, ya expression, ya kila kitu. Huwezi ni restrict at wewe leo usifanye hivi. Hapana.
Hadi Kindiki alisema rights zako zinaishia penye za mwingine zinaanzia. Ndio uko na freedom of speech, lakini usinitusi. Juu pia mimi sifai kutusiwa.
Hiyo tunalewa. Lakini mzee hakuna mtu mzee
Unaona? Sasa kupost nini?
Yenyewe ina make sense, lakini at the end of the day
Kupost ukishatokea mimi ni Jesus sijui nini.
I belong to Jesus.
Na mbona wao
Mi labda itanikatia, mi sasa nitaacha kukuwa fan wa Liverpool juu yako.
sawa, sikia. Hao wasee,
Kama wewe ni gay sasa ndio unasema hivyo.
Si ni hizo form, ni same tu. Ni same tu yani na
Hizo kama wewe ni gay sasa ndio unasema hivyo.
Adix utabaniwa.
ni same tu na sivyo tu ndio pia Mazrui. Mazrui si alikataa kuvaa hiyo jako ya nini? Alikataa kuvaa hiyo jako inaweka hizo kala za magay
Bendera.
Ya gay.
Za bendera.
juu haziendani na Islam belief yake.
lakini mbona wao wenyewe wa promote hiyo mambo ya gay, kufanya kila mtu aweke hiyo armband na kuzidi huko, lakini hawataki wewe useme you belong to Jesus.
I belong to Jesus. Kwa nini?
Ni juu unaona Man U na Premier League iko na hizo vitu zote, Christian, Islam, gay, nani sijui nani, iko na hizo zote. Lakini sasa wewe kama Katikiro, wewe kama Mazrui, wewe kama Nyoike, au fuatani na hizo form, unaona?
Na mimi yeah.
Sasa wewe nilibidi maplayer wa Man U waungane na Mazrui. Lakini Chelsea Kapia alivaa hiyo armband. Arsenal captain alivaa hiyo armband.
Sinakwambia Chelsea na imechanganyikiwa.
Crystal Palace si, ni yani ni ilichukua yani mtu kama huyo.
Na kaka tu wale wana explain.
Unaona kuna timu zilivaa hiyo armband Premier League mzima. Cristiano pia ashaikataa, mimi sivai hii armband, unaona? Lakini country mingi zilivaa. Juu country mingi zinakubalisha hiyo mambo. Unaona?
Sasa shida ni kwa nini watu wali react kwa hiyo kitu I belong to Jesus hivyo?
Watu wengine ni Wahindi, kuna mahali sijui sasa itakuwa ngori.
Hiyo tunalewa, lakini niko na freedom wangu.
Wewe uelewi like
Lakini sasa freedom yako inaishia penye mwingine inaanzia.
sikatai, lakini sasa
Wewe unaona kama unaamini Yesu, muamini kwa nyumba yako, kwa church yenye unaendanga. Ukikaa huku nje, sisi labda hatuamini Yesu. Si mbona sasa unataka kutuingiza kwa mambo zako?
Hapana, hakuna hiyo, hakuna hiyo, hakuna hiyo.
lakini wewe uone ni kaa ile yenyewe like hapo hakuna, hauna freedom yenyewe.
Kwa nini watu wana celebrate
Yani you can do anything you want. Yani una hiyo freedom hadi yenyewe unaweza ongea chenye iko on your mind. Unaongea chenye wewe umeambiwa useme. Juu kusema like I'm support vitu kama, si unaona like this FA reminds him of rules that prohibit any political, religious or personal messages on equipment. Si umesikia?
Si unaona?
So sikatai, but that means inakuonyesha ile haufai kupromote kitu yoyote.
Unajua at the end of the day, at the end of the day, Jose, at the end of the day, at the end of the day, ukiingia kwa kampuni, football club ni kampuni, sawa.
Na nyinyi ndo mna promote the energy drinks, vitu zingine, pombe nini, si unaona? Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Ukiingia kwa kampuni, kuna rules zenye wanakuanga wamekuwekea, sawa.
Yeah.
The same as corporate. Kuna vile zile vitu zenye wanakwambianga lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Unaona? Umejiingisha ukijua nafaa hii ndio kitu yenye nafanya.
kufuatilia hizo rules?
So ukiingia hapo, maybe nini zako hazimati, au wase wana believe kuleta hizo religion zote pamoja, wana believe kuleta communities zote kimoja, sawa.
Mm.
Communities mingi zina believe in different things. Na ndio maana saa zingine hawataki kupush religion moja na hawataki kupush nini view moja ya kitu, unaona?
Yeah. Mm.
Ndio maana saa zingine utapata kuna hizo views zenye wamekwambia kwa hizo nini zao, wamekwambia hufai kufanya hivi, hufai kufanya hivi. Na si ati juu hawataki kupush hii kitu, ni vile wanasapotiwa na watu wengi, unaona? At the end of the day, house lazima ishinde. Wewe ukikuja tu unataka kuwafanyia nini, the only way watafanya ni ku cut off.
Hakuna kitu ingine. Na wewe umeingia hapo ushasoma rules, ndio maana unaenda una sign, unaambiango patia lawyer wako ama patia nani, mwende msome hizi vitu. Umekubali? Ukikubali, ukiingia hapo hakuna mambo ya kufanya nini? Ya kuchange ati ukishaingia katikati.
Si hata Jimmy Gait, sijui ni Jimmy Gait ama ni Ringtone, anadai ashaipewa contract yenye unaambiwa wewe utakupea sijui do ngapi, lakini kwa ngoma zako zote usiwaitaja Yesu. Hatujali nini utasema, bora usitaje Yesu kwa ngoma zako zote. Unaona?
Kwa contract ndio watu hujipima tu, yani tuseme tu.
Kumbe life ni ngumu hivyo huku nje.
Mafans wa Liverpool si wote wa Kristo. Kuna Majews wale wa Judaism, kuna Waislamu, kuna Wahindi, kuna sijui nani. Sasa wewe tena wakiona wewe ni Gakpo, mwingine hata ameweka wallpaper yako kwa room. Tena umesema Yesu, na yeye kutoka azaliwe anajua Yesu ni adui yake, atakuona aje? Una consider huyo mtu?
Lakini we.
Hiyo kitu wachana.
Zi hiyo kitu.
Kwa normal person inaweza kaa tu ni vitu tu za tu hapa, yani maybe umse hiyo team inataka kupush vitu zingine, lakini wao wanaangalia maybe do. Unaona?
Na nani, Nice amesema thank you so much.
Profit.
Sijui hiyo ni kizungu gani lakini.
Nasty banana choma. So na hii mambo ya hii hii match yenye ilikuanga hometown kwetu Kenya. Una feel aje about hii Gor Mahia? Yenye wasee walikuanga injured na kuna wenye wali lose life yao.
Hizo zifanyika.
Lakini game haifai kufanya ati wase wana lose nini yao bana.
Lakini unajua si Kenya tu.
Hiyo ni sad.
Ni sad lakini si Kenya, ai UK ndio yuko mbaya zaidi.
Zi ni Kenya, ni wapi?
Ai, we ni game, hizi game zote za Man U za nini zenye zimekuwa zikihappen ama nini, ni watu kila siku usikia ati wase wamepass.
Hebu fuatilia. Fuatilia tu. Zingine hata ziufanyika. Zingine hata si kila siku. Hiyo ilikuwa si ni Gor Mahia versus Shabana. Si ilikuwa hiyo.
Lakini sasa hizo ni vitu zenye hazifai kuhappen.
Na ziufanyika.
Na unajua venye zina happen, si ati juu ati hao ati wameshinda hao wase. Ukikuja kuangalia ni politics ziko hapo, ni politics tu ziko hapo tu katikati.
Si ni Stampede, si ilikuwa ni tukitoka ground. Ilikuwa
Hakukuwa na, si mambo ya stampede, ni hao wase wanavurugana.
Zi
Juu ya nini?
juu ya si ilikuanga hii team versus hii team ingine.
sasa mafans wa Shabana wanaona hawafai kulose. Maplayer tena, maplayer hujua hawataipigana. Maplayer huko professional kila saa unaona. Sasa mafans ndio wanaona sisi kama Shabana hatufai kupigiwa home.
Lakini haifai kuwa hivyo.
Na unaona nao Gor wameenda basi sijui 10.
But unajua hiyo kitu ili happen kabla hata game ianze.
Si hizo hadi UK izufanyika hivyo, ndio nataka kuambia. UK unapata game inaahirishwa juu kulikuwa na ngozi.
Ndio nakwambia ilikuwa politics.
Kumbuki ni game gani?
Si ilikuwa mambo ya politics hiyo ya Shabana na nini.
Pia UK zifanyika hivyo. Unapata watu kumbe walipigana before game ianze, inaahirishwa. Unasikia hii game after 1 hour. Juu watu walipigana hata before game ianze.
Sasa juu inafanyika UK ni fiti ifanyike Kenya.
Asi ball ni game ya emotions.
Sasa si wewe hivyo ndio unajaribu kupush.
Nani ataungana na mimi? Ona, Jemo ataungana na mimi. Ball ni game ya emotion.
Hivyo ndio unajaribu kupush.
Sijaribu kuipu. Mimi sisemi ni kitu mzuri.
Moje, wewe unasema aje kuhusu hiyo mambo?
Ndio tunasemanga kama uko na emotions kwa nini, kama wewe ni footballer, weka kwanza emotions aside kama unaingia kiwanja.
Lakini fan
Fans pia kuwe na hiyo respect. Ati kama watu wetu wanaingia kwanza game, emotions, tunaanza emotions kama game team amewin nje ya kiwanja, si ndani.
na fans anafaa kubali tukilose sawa.
Zi
Tuko sawa, next time better.
Tuende home next time better, si ndio?
Tuna concentrate next game, si kuanza
Lakini ikwangi rahisi, wewe ni footballer katikiro.
mimi nacheza.
Wewe unajua.
Si ndio wana feel hiyo kitu, lakini hizo mistakes zetu wamefanya, wanaenda tu wana discuss kama team.
Ikwangi rahisi. Si ndio? Na
Lakini kitu fans ajuangi ndio hii. Ukianza kupigana timu
ndio inarudi.
timu inaweza nyang'anywa point nini hivyo.
ndio utanyang'anya points, ndio utarumia sana. Kama utachajiwa, kama utabaniwa, sponsor uta withdraw nini zake.
Yeah.
Ni vitu kama hizo.
Uta withdraw hizo nini zake unapewa kwa timu. Sasa
Nyi mkitufunga tunaweza toka tukicheka na wewe. Lakini fan
tunajua fan ni support yetu.
si fan ni hao wenye wana diss Gakpo.
Ni
Fan si ni hao wao. Hebu niambie mtu kama huyo.
Kama ana display wake juu ana support Yesu na opponent atamdo nini? Huko Colombia wao huwa maplayer wao. Ukuacha hadi sijui unasema ati mafans wanaumizana. Colombia player shauza pena.
Lakini at the end of the day, hii si laughing matter juu kuna wase wanagonga wameenda hapo, yani yeye watch two game aende tu home.
Scotty. Lakini sasa kuna mtu ameinvest, kuna huko Colombia si unajua form zao.
Unaona?
Unauza pena.
Hiyo tumeona mara mingi.
Unapigwa ridhe wewe, wacha.
Hiyo tumeona mara mingi, ndio polisi wako kwa kiwanja, unaitishwa kwa kiwanja to keep security.
Unauza aje pena wewe?
Anything can happen.
Si ndio?
Yeah, football is something of emotions.
Magundo anadai pia yeye ni wa Harambee.
Harambee Stars.
Mimi ni wa Shabana.
Wala.
Yeah. So ulionanga hii post ya a Kenyan discovered running a scam on YouTube by creating videos of himself performing gospel music on America's Got Talent and managing to fake foundation for donation. Ulionanga hiyo post ya huyo jamaa?
Niliona.
Hii jamaa kuna hadi 1 M subscribers.
Hai.
Bana anakuja anajifanya ati yako kwa nini yako. Kwanza huo ni genius.
America's Got Talent.
Lazima kuwe
Yes, ni
Ukipata chance ya
genius bana.
genius.
kuibia watu waibie.
Aliedit vida. Aliedit vida.
Si ana editing akiwa hapo kwa nini?
Jio ushaibiwa design nyingine ya yenye msee anakuja na kutoka hadi unashangaa ni shinde nikibishana na yeye ama kwanza hata nimwambie bana hapa yenyewe umenipiga.
Kwa stage. Enyewe big up, big up.
Show me your ways.
Ukichengwa tulia, ukichengwa tulia yani. Huo na kuchengwa unatulia. Juu hiyo ni mind game ingine mbaya. Yaani hajakuibia ati vibaya. Amekuja akakwambia ameingia ati amejionyesha ati venye yako kwa Americans Got Talent. Anakuja hapo na vida, jiseta hiyo vida. Ako hapo anajionyesha.
Atatuwekea hiyo vida.
Tuanze kuambia hata sisi tuna run ni mambo ya scam. Lakini yenyewe that guy, like mi hata mi first time kuiona ilikuwanga inakaa yenyewe ni real.
Hapa
Juu hadi
ni real.
Hai.
backstage, hadi huyo msee anahojiwa, maswali anaulizwa, yes,
Backstage
Na nani anaujua na ule jamaa ule black.
si back and forth. Back and forth.
anasema ati anaulizwa ati what do you do, what's your talent, anasema I run an organization that helps kids, sijui nini, I have a donation, sijui hivi ndivyo unaweza tuma donation, sijui nini, na naipost YouTube na inapata mamita, ai, na watu
Haya, anaweka hadi nini bana, hiyo ni G. Hiyo ni ngori.
Inapata views.
Hiyo ni ngori, hiyo uko
wanatuma. Huo ni ngori.
Usikia shai hadi pewa hii golden buzzer.
sawa.
Anapatiwa
Na nani na Snoop Dogg.
amejipea, si kupewa. Hiyo ni
Ah, huyo ako
Sasa kitu
kujipea.
sawa.
amediscover hawezi pewa tena.
Lakini sasa shida ni like amescam wasee wengi pesa.
Hiyo hakuna kuskamiwa bana, si wewe umedonate.
Buda, hiyo ni kuscam.
Wamwachie hizo do msee.
Sio ni kudonate ama rada ni gani?
Msee tu amwachie do.
Si ni donation. Kwani unaweza hadi enda kusema ati nirudishie donation yangu?
Hata mimi nimepewa, mrudishie pesa yangu, utaanza aje?
Si wewe unakubali tu bana. Sasa inakuanga mbaya kama ni saa zile umeamua kuchange alafu umeamua bana nafaa kusaidia watu. Sasa zile wacha nisaidie.
Nimejipenda sana.
Zi.
Nimejipenda for long.
Let me help the poor.
Wacha.
Alafu unapata tu na DCI, FBI, si uliona kama wasee wa foreign.
Una help the poor alafu kumbe unawasaidia msee bana ku get richer yani. Alafu unakuja kurealize, hebu sasa niambie kuna wasee saizi wamejua walituma do kwa huyo msee wakifikiria ni ukweli, kumbe ni uongo.
Zi, sikatai.
Niambie saizi vile wanasikia.
Yeah.
Alafu hii kitu inakuja na ina advantage na disadvantage. Advantage ni ati huyu jamaa ame benefit na hizo do. Disadvantage ni hata utakuwa unaogopa kudonate kwa any organization. Hata kama ikiwa ni legit aje, huwezi sahau.
Bora si ya YouTube na si ya America's Got
Hakuna kitu,
Boy, bana.
Talent. Wewe donate tu.
hakuna kitu kwa hii dunia haina disadvantage.
Bana Jos. Kila pahali kuna scammer.
Wewe kila kitu uko na advantage na disadvantage.
Huo kwanza akiingia Uganda.
Ukiamua kutumia
Amekuwa tu wa Kenya. Ingia East Africa.
ayo ali
Si hiyo ni kitu inaenda tu worldwide hivi. Msee anaenda hadi AGT.
hiyo nini hiyo
AGT ni
Hiyo ni kitu inaenda
inaitwa
nini?
worldwide. So donations ina come from worldwide.
Oh, AGT ni America's Got. Sawa.
hiyo ikuwa hiyo si ati ni ile ya nini ati ile ya local. Yaani ile nini yenye imewekwa Audience, target audience si
Oh.
Ilikuwa international.
nyinyi.
International. Anahojiwa hadi na Terry Crews hapo.
Yeah.
Nini?
Hadi sasa hizo pesa ukipata utafanya nini?
Target audience atikuwa mse wa Kayole wapi? Target audience ni wase wako majuu bana.
Wanataka si Kayole.
Si wa rasta.
Mzuri kwanza ilikuwa na Justin Bieber.
Kwani
Target audience si wa rasta bana.
warasta wananga do?
Rasta kama Nyuki.
Kwani si unadai si hatunanga do nini?
News bana. Yeah.
Jameni.
By the lakini sasa si unaona
Aliwaibia roho safi.
Huyu ni the goat.
yeye anarun hiyo mambo ya kudonate, lakini sasa hiyo pesa hajui kwenye anapeleka. Na sikiza, na still kuna msee bado
Unajua aje ajui kwenye anapeleka. Ati ajui kwenye anapeleka, ati ajui kwenye
like a donate. Ala sasa kuna mwenye a donate country yao na kuna mwenye sasa anatoka huko anakuja kudonate.
Ni Mkenya?
Huyo ni Mkenya huyo. Lakini sasa
Sasa unataka donate wapi kwingine?
si Kenya.
si amejidonetia.
Wapi kwingine?
Si
Sisi
Yaani unataka donate wapi kwingine sasa?
ashajidonetia.
Sasa wanataka kumwambia mzee akuje na akaunti zake akisema hii leo nimetuma hii.
unaishi kudonatiwa lini na Mr Beast? Mr Beast anaishi kudonatia lini?
Ashajitoa kwa hiyo list. Unaona hiyo list ya Mr Beast?
Ashajidonetia yani.
Yeye ashajitoa kwa hiyo list.
Si nyinyi mlikuwa mna kwani watu wenye the poor kwani unafikiria wewe wacha.
Wewe sasa ndio umebaki. Hautaki the poor waomoke.
Watu
Ulionanga Mr Beast visit schools in Kenya, alirudi tena second time. Offers
Kwani uka chini ya maji?
niliona alipata traction ingine mbaya juu wase walikuwa wanasema
meals to students, build a kitchen, alijenga tena.
Kwani uka chini ya maji?
kwani unataka akuje nini?
Si lazima juu ya si huku na kuna jamaa fulani bilionea fulani alikuwa anasema ashaikuja pia yeye kujenga, alikuwa anataka kunini ku dig wells in Kenya, akaanza kuambiwa lazima alipie tax.
Yeah.
Unaona? Lazima alipie tax. Alafu sasa tax yenye analipia hata ni more expensive kuliko sasa yenye anafaa kutumia huko.
Na huyu
Sasa Mr Beast akikaa, msi anakaa tu chini ya maji, alafu sasa akizilaunch sasa anaenda. Nyinyi mnabaki tu kaa sha nini. Unaona? Sasa alikuja fanya donation tena.
Watu kama hao unajua hawabambangi gava juu.
Watu wakampata online.
Wao huonyesha venye watu si wenye wako kwa gava zetu si ni mabilionea. Si wanaweza dig hizo wells wakidai. Mbona ati bilionea ako US ndiye anakaa ana dig hizo wells?
Ni juu at the end of the day, sikiza,
Mbona hao mabilionea si tuko nao Kenya, mbona wadu wengi hivyo?
ni juu hawawezi fanya, wao ni kujitakia kwao. Wao ni kujitakia kwao. Tuko na politicians wenye wanapatiangwa pesa za kufanya hiyo kazi hawafanyangi. Si unaona? Si uliona kaa last time yenye alikujanga ka dig well, si walikuwa wanasema ati hii ni kuportray picha mbaya kuhusu Kenya, si unaona? Lakini at the end of the day pesa zenye wanapatiwa hakuna kitu wanafanya. Angalia sasa kaa Eric Omondi. Eric Omondi si anakujanga anafanya nini? Mara ana build bridges, anasaidia watu nini? Na si politicians, unaona? Hiyo ni pesa yenyewe wananchi wana fund wao wenyewe. Sisi tunalipanga tax daily. Unaona? Pesa zinapatianwa. Time ya Uhuru ulisikianga wakisema aje ati every day, every day, every morning 2 billion inapotea. Inapotea inaenda wapi? Si waibe tu wakuje wa dig nazo wells huko. The same same idea yenye ulikujanga nayo hapa previous podcast ukasema hii kama 600M yenye wanatumia ku renovate,
Kuunda keja deputy president.
bas wajenge nyumba
Mathare.
ya 1M 1M 1M, si ndio?
Hizo ni keja 600.
Ni kitu kaa hiyo sasa. Sasa politicians wa Kenya hawezi itikia Kenya isaidiwe to an extent yenyewe itakuwa imegrow. Juu wanataka bado waendelee kupata hizi aids kutoka the outside countries.
Ruto amekaa mkwanza, hebu muaddress. Bwana Rais ameshaingia pia yeye.
Yeah.
Nasema aje bwana rais?
Anatusalimia.
Alitupia kiatu kwanza tuambie hiyo mambo venye kulienda.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Cameraman. Cameraman anaambiwa nipe drink bana. Nimeanza kupata mahika.
Ameanza kudoze.
Habari zenyu wote. Wakenya mmesalimiwa na Bwana Ruto. Tumesalimika Bwana Ruto. Bwana Ruto. Kameramani.
Hello.
Hey, cameraman.
Maria, niko hapa.
Yeah, so si umeelewa sasa. Alafu sasa Mr Beast after kupost hiyo video anapata negativity. Tena fanyanga hii for the views, for nini, for nini.
Nasema alikuwa anapata traction juu wase wanakuja wanasema sijui hafai ati anataka kufanya hivyo juu ya views.
Traction ni nini?
Tafuta hiyo English teacher. Nilikuwa nasema aje?
Make Google your friend.
Problem si sisi.
Hata mimi sijaelewa lakini itabidi chini ya maji.
Si hata nyinyi mmeona problem si sisi.
Acha hizo.
Problem ni mwenye, ni mwalimu ni mwalimu wake.
Ni mwalimu yake.
Yenyewe huyu anahitaji drink.
Bana, traction ni nini?
Ushamaliza? Drink.
Bana.
Ni magap gap gap. Yeah,
Umetetewa.
So alikuwa anapata traction.
Hatuulizi tena.
Alikuwa anapata traction, yani wasi wanakuja wanamwambia, umefanya hivi lakini ni juu ya views. Wengine wanakuja wanasema, oh, hawa watu wanatakanga tu kukuja kushow off venye Africa sijui hakuna nini.
Yeah.
But wanasahau wase wenye wote huu msee mwenye amesaidia, yani amesaidia communities kibao, unaona? Kibao. Wewe unaona ati oh sijui msee amekuja ku show off, lakini kumbuka kuna mtu mwenye ataenda shule the following day. Juu anajua kuna food kwa shule, kuna maji.
Juu yake maji.
Unaona?
Hata ni watu wangapi wanasomeanga chini ya miti?
Watu wengi sana.
Hebu niambie. Na kuna mabilionea.
Umekuja umepewa loka mpya,
Na kuna
Eh.
unaenda mnasoma.
mabilionea kuliko Mr Beast Kenya.
Mbona wale wanasema wanaweza
Wase tu watu wanasakanga tu beef na kila kitu. Hata kila kitu positive mse
wanajiweza?
Bana.
atasaka beef. Unaona? In as much as yenye inakuja inakuuma, utajaribu kutafuta beef yenye iko tu hapo.
Hebu tulia. Yeah, si unasikia? Ati habari zenyu zote. Cameraman ipatilie Nyoix drinks. Nyoix umetetewa. Wanaona unaangamia.
Nasikia naumia.
Maria siku hizi na Nyoix amewachana.
Jitetee.
Ukumbuki ile show kulikuwa tuna broadcast tena hapa, Maria akasema Nukes hizo ni wameniwacha tu hivyo. Ni nini siku hizi
Watu waambie ukweli. Watu waambie ukweli.
Watuambie ukweli.
Watu waambie ukweli. Na mimi sisomi kenye imeandikwa.
Watu waambie ukweli, watu waambie ukweli.
Nyoix atuambie.
Ama rada ni gani?
wamewachana na Maria?
Ha?
Ni nini? Wasi pretend kama hujasikia.
Si mlikuwa mnasema venye Mr Beast amechimba nini?
Maria, cheki venye unatokwa.
Jitetee.
Si Mr Beast mnadai yo mavisima nini Kenya nini?
Yeah. Yeah.
Mamoshi.
Yeah. So Ruto anasema mambo ya kiatu mwachie Musa. Yeah.
Bedhe, mliona hiyo video ya mtu wetu akitupiwa kiatu?
Na ikanibamba sana. At first.
Ilikubamba ati at first.
Juu nilikuwa sasa nimeona yenyewe revolution imekuja sasa. Wakenya tumeamka.
Revolution ni kupigana na viatu na Crocs.
Nilikuwanga nimefurahi juu yenyewe surely we.
Surely.
Sasa mnaona yeye hapo mmemweza na kumpiga viatu.
Lakini usikii sasa hata ilikuwa nini? Ilikuwa tu
Stage managed.
Hapana, haikuanga kitu ya kutaka.
si stage managed, haikuwa ati anataka hata kumrushia kiatu yani. Ni
Ni ile yenyewe unasikianga ukiambiwa in Kikuyu wanasemanga itheru ni mehia. Jokes are a crime.
hata haikuwa ati ni
Ilikuwanga tu jokes juu huyo msee alikuwa ameinua hivi nikaa na record.
ana record hivyo tu.
Alafu mtu ati akachukua kiatu akarusha.
Mtu ataigonga.
Mtu akagonga kutoka nyuma.
So mimi naweza sema wote wawili hakuna mwenye ako na makosa. Juu at the end of the day wote walikuwa wanacheza.
Ruto na huo msee ama
Zizi wao wote wawili mgongi na mgongewa.
Tiruto na huyo msee.
hakuna
Shikana na Ruto
Huyu mjamaa
deo, kuna mwenye
bwana wewe.
utupima, huyu ndo maana anapata hizo hiccups huyu.
unadai Ruto na huo msee hakuna mwenye ako na makosa.
Juu yenyewe anatupima na hizo
Hizo.
Zi venye tunasema ni like haikuanga fault ya msee. Ni ile tu mchezo mchezo.
Sasa msee aliachiliwa.
Ai, mkishikwa sasa unasikia wanatishikiwa ati sijui oh huyu jamaa kuja nimpea iPhone.
Nani aliambiwa hivyo?
Si huyu jamaa ati mwenye alikuwa na aliosha hiyo kiatu.
Aliambiwa na Ruto ende hivyo.
Sijui alikuwa nani?
Itumbi.
Nani Mr Beast? Si Mr Beast.
Nataka nimseme ndio mimi nikujie.
Hadi Tumbi nini?
Unaona huyu ananiuliza aje ilikuwa nani?
Hadi tu.
Na anajua ni nani.
Ni nani? Ni Mr Beast.
Zi si ndio nipate ya kujitetea. Si mimi niliongea.
Unaona venye watu ingisha watu kongori. Ati ilikuwa na wewe.
Mimi sikuongea.
Ni Mr Beast.
Nakuona sana.
Ni Mr Beast ama
Zi si ni hiyo nini?
Jameni.
Ati umemuita nani Tumbi?
Mr Beast.
Zi Tumbi.
Ayo jamaa alitoa iPhone.
Ati okay, wewe unaweza tokea wewe.
Mimi hata ni msaada acha ikae.
Bana, hata mimi hapo siwezi tokea.
Hadi kamia iPhone.
Hiyo kwanza inakaa tu kitu ya ufala tu yani.
Sina
Lakini hao
Watu ni
unatokea alafu
politicians, acha
wajanja.
unashikwa.
Hadi kamia iPhone.
nisikudanganye. Hao politicians tuona watu ni mafala.
Hata matako yao.
Si ndio? Wanakanga tu kwa hizo cabinets zao wanaona hawa wasee ni mafala.
Hadi kamia iPhone.
Acha tuwaambie hivi.
Hadi kamia iPhone.
Wale watatokea.
Imagine.
Check, ni simu hizo jo kamia iPhone.
Kamia iPhone. Ni simu ulikuwa acha.
Alafu wewe unatokea tu, wewe unatokea tu.
Ati wewe unatokea.
Yaani
Jameni, utaona siku mrefu.
kwa hivyo wako tu na ma iPhone ziko mahali.
Uko na iPhone za watu wanatupiana viatu.
Si hapana.
Usikii Magondo anasema, eh?
Hadi kupiga ma iPhone tu.
Magondo anasema tu jamaa anapigia rais kiatu rangi. So haikuwa si ati alikuwa anamrudishia.
Ashapewa mboka.
Alikuwa anamrudishia kiatu sasa.
Mnanichanganya sasa nyinyi.
Lakini hiyo ni kupimana bana.
Jamaa alishapiwa mboka.
Hiyo ni kupimana tu.
Ati kamia iPhone.
Sasa hapo ni ukitokea tu unashikwa tu.
Anadai kamia iPhone aendange rally zote Ruto wako. I'm recording.
Yeah. Na mlionanga hii Lady Gaga concert yenye ilitokeanga wase 2.1 million.
Na Brazil kuna watu wengi.
Kuna watu wengi unemployed na wana pesa.
Imagine iliona
Hadi Travis Scott alijaza watu karibu hiyo design, karibu mita.
Lakini hao walilipa.
Zi lakini
Hao Lady Gaga wakulipa.
hapana, hii ilikuwanga free concert.
Hawakulipa.
Na kwani ilikuwa wapi hapo?
Acha mwambie ukweli.
2.1 M. Si nikaa kwa streets tu, ilitokeanga tu kwa barabara.
Ghetto youth watatafuta pesa ya kuingia kwa kuingia
Silikuwa kwa hiyo jezi umevaa. Yaani wewe
Asi hivyo yani huko Brazil, yani area gani hiyo yenye
concert.
Hata umevaa
Zi
inajaza watu 2.5
nini ya huyu amevaa nini ya Brazil?
nana information.
Na hadi ana information ya Brazil.
2.5 M.
Kwani unafuatanga Brazil juu ya nini?
Mi nilikuwa Brazil kaka akicheza ball.
Njia.
Siku hizi kaka achezangi ball.
Na saizi kaka, sasa unavaa nini yao ya nini?
Si nikarudi Kenya.
Zisa
Unajua siku hizi mabadis ndio wanavaa nini? Hizi nini za Brazil.
Mungu wangu.
Umeona?
Brazil.
Kuna vitu huwezi tetea.
Wanavaa za Arsenal na Manchester.
Hakuna bana.
Hawavai za nini? Si mimi nilikuwa naongea na mwingine alikuwa na ya Liverpool juzi.
Yeah.
Hadi namuuliza, ulienda tu kwa duka ukasema nipe ile ya Liverpool.
Na iweke jina hapa. Mtu akitoka kwa kamba
Yaani
You never walk alone.
namuendea. Yeah. Yeah, so kwa hiyo nini ilikuwa na 2.1 million wase wenye sasa walikuwa wametokea. Ilikuwanga ni free.
Unemployed and broke.
mi hata sijui ngoma ya Lady Gaga hadi moja.
Hata mimi sijui.
Demu wengine hata mimi nilikuwa nafuatilia demu mwingine kwa nini? Concert ya Vybz Kartel. Alikuwa ameuza kitanda yake hata na bed yake kuenda kutopata do ya kuenda kwa hiyo concert.
Aende tu.
Ya
Lakini si yeye angefanya.
Sasa unaona huyo ni dedicated fan.
Vybz Kartel.
Ndio mimi namwambianga sisi ni ghetto youth, lakini kama roho yako nadai at leo tuko na show huko
Wa.
Wewe unaweza fanya hivyo. Atike walale chini.
nimesha hapana,
Ngoja, wewe ushaidu nini crazy kuenda
Unaweza?
niwezi uza kitu lakini mimi naenda kuchukua loan kwa mtu mwingine.
show? Mi na yenyewe hadi mi ndajiongea, mi nishai tembea ndio niende groove party, sikuruka fence.
Alone. Haya. Uliruka fence wewe.
Lakini nishaitembea ndio nikasikiza kina Willy Paul na Bahati.
Free ama bado ilikuwa ya kulipa.
Ilikuwa so nilikuwa na so tu na kuingia ni ile credo ya so, ile ya safi, unaona ile ya so.
Uko na fare ama rada?
Alafu
Na niko na so tu.
nategemea kupata mtu ya
Alafu
Na nilienda.
kudansi na yeye ndani.
mna blame my ex. I gave you all.
Alafu Willy Paul akatoka gospel.
Hadi alafu Willy Paul aka backslide bana.
Sawa.
Mziki bado yuko powerful kidesign. Wa kainaweza kuchizisha hiyo design. Na hadi kulikuwa na hadi bomb karibu irushwe hapo sijui nini.
Yeah. Kuna masuspect wawili walishikangwa. Imagine 2.1 alafu sasa bana.
Ni 2.5.
2.5 imagine. Sio ni kama 1% ya population yao.
Kaya wase ni wasee wengi sana.
Ni 1% juu
Wase ni
Si niliona ni
huko wako na watu
wengi pia.
211M.
211. Kwa hivyo Kenya hata hatutoshei bana.
211 million. Kenya tuko 54.
Kama wasi wenye walikuwa wametokea hiyo protest ya 25th, then ilikuwa maybe watu kama 3 so ama 4 so ama so.
Hey. Azi, walikuwa nasemekana walikuwa kadhaa.
Wenye
Hiyo
Walikuwa karibu
walitokea
June
so.
25th
25, walikuwa sijui si
Walikuwa kaso, karibu kaso.
hawako wamefika watu wengi, hawako watu wengi. Maybe 2 so 3 so. Ni vile tu ilikuwa inaonekana hizo video zinaoneshana wakiwa watu wengi.
lakini unajua ni juu wewe unahesabu maybe location moja, lakini walikuwa wamedistribute everywhere.
Hata kama wako wamefika 4 so wako.
Juu kulikuwanga na hadi protest Mombasa, Kisumu, LD, Tao.
Nasema sasa wenye walikuwa tao
Nairobi.
labda tuso ama so hapo.
Yeah. Oh my. So nyinyi mnafeel aje about hii mambo yenyewe? Msee akisign out kwa label anapigangwa fine.
Ateki
Akitoka kwa label, ukisign out kwa label. Juu sasa nyinyi ni wasanii. Tuseme like sasa mimi ndo nimewa wa brand. Brand ambassador. Alafu sasa mkienda kutoka sasa kwa brand yangu.
Wewe ulikataa kutulipa.
contract yako wewe, si tulikuwa tushako, si mlikuwa mmekosana?
Si huyo amekataa kutulipa juzi.
Si ndio maana mko mnatokea. Ati
Hiyo tulisolve. Unajua sasa hii ni ya kuongea.
tulisolve kweli.
Hii ni ya kuongea.
Tulisolve kweli.
Mimi naonanga hiyo kitu
Yeah.
kama unaingia kwa nini kwa lebo ya mtu unaenda nini kutafuta fame.
Si do
Sikatai but
Sasa wakipata fame tuko na agreement.
Exactly.
Wameanza kusema sasa hata mimi sahii
Venye tu tulianza tukasema kuna agreement.
Yeah.
nikianza lebo yangu tu mimi tu peke yake mitaanza kunini kustage concert
kama Katikiro.
Atajita aje Katix.
zangu. Mimi naanza kustage concert zangu peke yake.
Prime Minister.
Yeah.
Sitaki mtu tena akuje ati leo tumepewa hii amount of money. Sasa wewe hebu chukua hii. Nimelipa, nimepatia hii nini nusu. Mimi ndio naenda na hii the rest of the money. Ndio watu mimi naangalianga kama bado wanataka kuingia kwa lebo ya mtu kama Diamond sasa na nini ya, si Diamond, Harmonize.
Harmonize, yeah. Na Ibra.
Ni bra anadai bra 1 billion
Pesa ya Tanzania.
ya Tanzania.
Hiyo si ni kama kaso Kenya.
Hizo ni pesa kidogo.
Zi kama zi 100K ya Kenya niliona ni 100K ya huko ni 4000 ya Kenya kama hiyo. So that means ni
Kwa hivyo billions ni kaso bado.
Diamond pia
Si ati ni do kidogo.
nikasoa.
alimefanyisha nini Harmonize same story.
Si kama mtu mchangie.
Harmonize akakwenda nini kuuza nyumba ya babake, shamba, almost assets of the family all kutoka kwa lebo ya Diamond.
Mi naonanga hizo vitu zinakuanga ni yes, hata sisi bado ni hiyo part ya usanii na nini, lakini most of the time nini iko nini iko wrong ama nini ama wasanii wako on the wrong. Juu unapata mko na agreement sawa, umekuja umesign venye tu nilisema mara ya kwanza, umekuja umesoma hiyo kitu, ushasema hivi na hivi na hivi, wamekwambia zile earnings zote zenye utakuwa umepata, maybe utawapatia maybe 50% ama 40% ukitoka.
Yeah.
Ushasoma hiyo kitu, then mara ya mwisho ukitaka kutoka unakuja unaambia watu rada, hawa wasee wananitisha hizi pesa. Na maybe hizo pesa ni zile unajua ukianza una hizo do, unaona unaanga hizo do, lakini sasa ushapata hizo do, ndo hizo hizo sasa wanakata.
Wanakupea hizo do.
The more umeona do yenye imekuja imekuwa mingi, unaona hizi do ni mingi kulipa wase. Lakini unakumbuka aje ulikuwa usha sign
Hukuwa nazo.
Oh.
hizo do zote, usha sign,
Ameshaweka signature yako huko pale, kila kitu.
Eh.
ulisha sign kitambo.
Usha bado umesha shine.
Umeshine tu, usha sign.
Usha shine.
Alafu sasa bado nini nataka kushine na wewe.
Bwana.
Label inataka kushine na wewe, unaona?
Ngosa.
Saa zingine label wanadai kuexploit. Kwanza unapatanga wana exploit hawa wasanii wadogo, unaona? Wanakuja wanafanya wana sign documents zingine zenye watajua watawafunga for the rest of their lives yani. Unajua kuna yenye hawakupatii ile chance ya ku move on, kukuwa better person. Wame make sure wewe uko hapo.
Utabaki tu hapo.
Hizi siku za kwanza wanakuja wanakupatia do hadi before hadi uanze hata contract nini. Wewe unaona nini the moment yenye usha sign hivi ni hivyo. Hizo mambo zishaanza kuenda tu hivi, washaanza kukutoka toka. Wanajua watakukulia hadi siku ya mwisho. Unaona?
Lakini by the way unaweza pata like ni worth it walipe hiyo pesa juu utapata like kama wewe mwenye analipisha 1 billion, unaweza pata like hiyo label yote ilitumia more than hiyo 1 billion. Juu ukiangalia part ya marketing, sijui mambo na video shoot, kila kitu utapata maybe ako na itisho kitu, unaona? So ni worth it.
Kuingia kwa brand label ya mtu unalipisha kila kitu, hata accommodation ni kila kitu.
Mlipe bana. Yeah.
Unaishi wapi, unalipa nini rent, kila kitu, chakula nini, bosi yako anagharamikia.
Hizo contract ndizo. Hizo contract ndizo ukisoma yenyewe enda tu na lawyer.
Si ndio?
Juu mara mingi huta focus kama venye vitu mingi zitakupita.
Ndio
Yeah.
Vitu mingi hata sisi acha hata na contract za label. Hizi zenye unasambiangu terms and conditions hizi za up tu za kawaida hizi ndogo ndogo. Wewe unaendanga tu agree and continue. Mara mingi watu
Hatusomangi.
Hatusomangi bana.
Tusomangi wote.
ignorance
Hata
Sasa
ndio hiyo wa watu.
wanakwambia hivyo.
nataka loan ya 100 alafu sasa unapata paragraph kubwa.
Si ndio?
Unasoma nini? Ni 100 nataka.
Utasoma aje?
Unaenda agree and continue.
Utapata wamekupea 100 lakini walikuwa wamekwambia watakukata chwani ama utawalipa do nini zingine.
Ulipe dhao.
Na interest ya 20%.
Unaona sasa ukianza kuitisha unakuja kututetea.
Sasa umeshatumia kitu, sasa unakumbuka, hii pesa ni mingi.
Na wanakuulizanga, unajua kwanza wanabebanga watu ufala, wanakwambianga aje, have you read and understood the nini?
Yes, I've understood.
Agree and continue.
Ay,
Wewe
Sasa hiyo ndo
ay, ay, ay.
unaguza agree and continue.
wanajitetea nayo. Si ulisema hapo umesoma?
Ulisema hapo umesoma.
Umekubali,
Nani
Mbona
umesoma.
alisign? Ni wewe.
jameni.
Hizo contract za labels lazima tu zikuwa hivyo.
Yeah.
We uli sign nini nini nini, ama ulipewa pombe kwanza. Pia Sonko alijitetea hivyo akinyang'anywa Nairobi.
Saa zingine mimi nasema
Alipewa pombe kwanza.
Sonko alinyang'anyangwa tu hivyo ufala.
Nini nini. Kidogo kidogo ati the next day anaambiwa ati alisign, ati alipeana powers zote sijui nini.
The next day anaamka yeye governor.
ndio mimi nasema saa zingine kama unataka kusign contract na mtu kwa lebo, siku ya kwanza enda tu uchukue nini hiyo contract usome, enda naye mtaa, hata piga tu kwa simu hivi, ukue tu kwa simu soma, alafu unamwambia wacha muende, alafu kesho ninarudi kusaini hii kitu kama umeshasoma yote.
Si kuna wenye wakubalingi. Hawezi kubali. Kuna wenye wanaweza kubali na kuna wenye hawezi kubali. Lakini hata ukiangalia hii kitu si ni kama venye Shiro wa GP ilimhappenianga pia.
Pia yeye unaona.
Si pia kuna ngoma alisainingi kwa hii ni Skiza Tunes, alafu sasa akapata like ngoma pesa zenye zote inaingiza hakuna kitu yeye alikuwa anakulia kitu ya maana. So ni trick tu. So is it true that when you give someone shoes, watches, mirror, salt, soap and empty wallet is a bad omen?
Ati?
Is it true like ukipea msee gift zingine inakaanga inamletea ni bad luck kwake? Vitu kama viatu, empty wallet, kasabuni. Nimeona Nyoix yenyewe lazima tu nikuletea kasabuni.
Usiniletee basi.
See, like for real, mi
Unapea mtu viatu na kanyaga kubwa kubwa. Unashangaa,
ama narudia kasongo.
Ana step bana.
Naipata tu ina fly tu.
Hata utaletea bad luck.
Ana step.
Anaishia. Ati anakanyanga kubwa kubwa.
Yeah, inasemekana ati inakuletea sijui bad luck.
Jameni. Mimi nasemanga tu gift ni gift bana. As long as mseme kuja
Hadi kama ni from the heart.
But
Hakuna sijui bado menini.
amekufikiria.
see, like for real me
Hakuna kitu yenye inanga sign, acha nisikudanganye.
yeah.
Kila kitu utakuja uambiwe hadi kutembea hivi ni sign.
Kama ya Mr Beast bado ati ni mbaya.
Utakuja mzee atatafuta anything nini ati oh sijui kukuja kukuambia sijui nini bana.
Amejenga, amechimba well. Hebu niambie hadi kuchimba well. Hadi kuchimba well ni mbaya.
Ni mbaya ati
Kwani muda ni nini?
Like unajua inakuanga mbaya if si wewe ina benefit.
Si ni hivyo.
Itakuwa mbaya kama si wewe ina benefit.
Kama si umepewa hiyo kiatu, obviously ni bad omen.
Yeah.
Lakini ukiletewa saa, hebu nembu baiwe saa. Hata tu ya
bana.
Una keep time.
hata ya 10,000 Kenyan shillings.
Hebu sasa niambie nini ingine kwani unaweza patia mtu?
See, but yenyewe inakuanga ni the thought that counts. Juu at the end of the day kama umeniletea kitu kaa hiyo, that means unani value.
Ni the heart hata.
Si unaelewa?
Si ndio?
Unajua kwanza ukiambia wasichana wakulete, sasa wakikununulia vitu labda tu wakununulia hizo viatu saa nini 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 nini. Ukiambia mtu akununulie gari haezi
Mimi nishaibaiwa kiatu, mimi nishaibaiwa kiatu.
na ukastep.
Hiyo kiatu iko wazi kusema. Hiyo kiatu ilikuwa iko mriji.
Will step.
Lakini mimi nilikuwa naivaa hata mbele ya watu juu najiambia.
Yeah.
Ni siku ya kwanza kuongea tu hivi kama bana.
Ni Nike lakini ni AK.
Ni secret ameexpose leo.
Imeandikwa ni AK.
Mimi najiambia nilikuwa najiambia mimi nitaivaa tu juu.
Ya Bibas.
Abibas.
Biba, so hata ukiletewa biba so unaivaa tu juu.
Ai, siwezi vaa.
Ni the thought that counts. Kama
Ai, ai, ai.
But yenyewe for real ni the thought that counts.
alikuwa anadai kukubaia, we tu vaa, sitaisha.
Mbona uende ubuy kitu mbwakni alafu nilete?
Sasa yeye unajua ajui.
Si hata kama hata
See, maybe
Yeye unaona kwa macho yake, yeye dhanini hayuko huko.
alafu ni maybe ni mfuko yake kwenye imefika.
Unajua wewe kitu inakubamba ibambe mwingine. Mi kaa hizi red mmevaa.
Ni gani hii?
Si ati zinanibamba.
Lakini akikuletea utavaa.
hadi sisi hatupendi yellow bana.
Si ati hizi red mmevaa ndio.
Si hata sisi, si hadi pia tunapenda yellow, unaona?
Wewe kwanza ni Mkamba.
We, kwanza yellow na rasta.
Si ati unadai Brazil. Unadai Brazil.
Ati yellow yellow na dread, wacha mambo wewe.
Ile dem Brazil. Ile dem Brazil yote ni ya Wakamba ni.
Kama nini?
Wakamba rasta. Ushaona mkamba mrasta?
Hadi Monique Dirango akakusalimia. Nyeix mambo.
Ah, huyu ni kuzo yangu.
Bana, bana bombe
Nimekutoka.
Hakuna.
kijana wenu.
Mrasta wenu.
Ombeni kijana wenu bana.
Yeah. Na si of late unaona venye mambo imepanda bei. Hizi mambo ya this is the biggest evidence you can ever have that relationship have become more very materialistic and monetary.
Ai, zimekuwa materialistic tangu kitambo.
Nini relationship?
Sai zimekuwa wazi juu.
Si hata ni saa hizi.
Sai si maua, sai ni money boutique, money bouquet.
Hiyo kwanza ni mambo.
Hebu hesabu hizo chooni mzurure
Mio
Itabidi kwanza,
hapo.
nikaita nipita. Wa?
itabidi hata mimi ilibidi tu imenipita tu juu.
Hiyo ikishapita mnishow. Tuende mkame next.
Wakileta ya coins mniambie. Hiyo ya chwani ati dhao zimeroliwa hivi. Wewe unajua hizo wewe.
Wase wodo hizo, wase wako na bidii. Wa?
Jamani.
Lakini yenyewe hiyo ni pesa kibao.
God.
Lakini 10,000 inaweza zurura hiyo kitu tuchoni pekee. The thought that counts. Si tumesema hivyo.
Yani the thought that counts yako bana.
Sawa, mimi nitafikiria next game. Mi hiyo part ingine ndio thought zangu zitaanza kuduera.
Saizi hazicount bana.
Sasa thought zangu thought zangu.
Mwalimu wa maths alikataa. Saizi zangu hata.
Thought zangu sasa hazicount mimi.
The thought that counts bana. Anyway, watu hupata tu njia different za kuappreciate watu wao. Wengine wanaweza ona ni mado.
Bana. Bana.
Wengine
Kama buga.
Na comments wanasema aje?
Hello,
Yeah.
Atikiro ni zawadi gani ushaibaia mtu wako?
Gari.
Vitu mingi bwana.
Ile moja yenye, ile yenye
Hapana, yenye
Ile Katikiro anakaa ameona dust.
moja ulifeel.
Hebu kwanza tuambie.
Acha hizo.
Tuwezi sababu.
zi yenye
Ile moja ulifeel hii naye. Hii nime express love yangu.
na feeling hadi saa hii.
Wachana na hiyo mambo bwana.
Aisema tuambie.
Au sema mwenye alikuacha, sema mwenye hajakuacha bado. Sema mwenye,
Mimi
Waambie, wacha waseme mwenye alituacha juu
jua mwenye alikuacha, huyo mwenye alikuacha atakuma.
mtu hawezi niwacha mimi, mimi ndio nawacha mtu.
Oh, haina ngori, sawa.
When do the price?
Anakuanga hivyo.
Haina ngori, haina ngori.
When do the price?
Anakuanga hivyo.
Haina ngori.
Atix anasema yeye ndo the price.
Mbona unaisema na ubaya? Hatuna ubaya.
Anakuanga hivyo.
Sawa, haina ngori. Sasa si tusho.
The price tuambie.
Yeah.
Acha kwanza weke maji.
Ni gani hiyo?
Ilikuwa kama tao.
Aliacha kwanza weke maji.
Ati thao.
Au.
Thao ya huku.
Hiyo si ni mita.
Ye ulitumia manzi mita.
Zi tunasema yenyewe wewe.
Ulimtumia ikiwa money bouquet.
Ilikuwa
Wenyewe ulinunuliwa ama mnasema aje?
Yenye alinunuliana
hapana yenye yeye alipatiana. Thao.
Like
before achane.
Hiyo ni mita.
Before achane. Before uache. Before uachane.
Hiyo ni 30 mita kwao.
Hiyo ni mita. Bana. Full.
Na hiyo ilikuwa tu ya expenses, vitu hapa na pale.
Ulimbaia nini?
Vitu tu ya
mko na
Onilo unamtumia do sherehe nini,
sherehe nini?
Sherehe nini nini nini.
birthday nini?
Mara moja.
Yeah. Yani ilikuwa mara moja, yeah.
Si ndio, si ni promote.
Na ukaweza kulala. Ukapata usingizi.
Usingizi inapotea mwezi.
Alafu ukamwacha.
Hatujawachana.
Oh, hujamwacha.
Mimi namwambia mimi mtu hawezi niwacha, mimi ndio nawacha wewe.
Oh.
Oh, si utulie basi.
Hope aoni, hope aoni.
Mbona unaisema na ubaya? Anaisema na force.
Acha tutamtumia hivi da.
Relax. Si
Wale
Hakuna
tunasema
mnaona
haina shida.
Lakini usitake personal, hakuwa anamaanisha hivyo. Si mnajua watu wa
Ashasema.
Manchester.
Manchester.
Wendo unaachana, wendo the price.
Mimi ndio nawacha yeye.
Lakini sasa itakuwa ameenda na mita.
Nani? Hata ukimwacha ujue mita ulimtumia ikiwa do.
Sasa naongea nini? Ken hapa alikuwa tunamwambia sisi amesha tumia ngapi?
Aya.
Labda utuambie.
Anion.
Si Ken.
Wewe ndio ulitumia nusu mita ya Uganda.
Nusu mita ya UG.
Mimi.
Wewe ulitumia mita, wewe alitumia nusu mita.
Ulitumia mita. O DJ wetu huyu.
DJ Bash.
Mwenye tunatambua imagine.
Ako wapi? Kwanza ako wapi?
Ako hapa.
Huo DJ wetu.
Mwenye tunatambua.
Huo DJ wetu kwanza ye ukuwa simp by the way.
Maria anasema msichome sana.
Bana.
Si hata kuchoma, tunasema ukweli. Huo DJ bana anakuanga, naweza ingia kwa page yake. Kila msee mwenye anataka bash.
Bana, ukidai bash birthday yako ikikaribia
By the way,
Birthday yako ikikaribia,
nini?
ni event organizer by the way, road trips nini.
uba sasa ni event organizer, lakini yeye ndo anatoa kila kitu.
Hikes, hikes, hikes.
Na akiulizwa wanasema aje?
Ulimpea tu hivyo do hivyo 1 million Ugandan shillings. Hivyo tu washika uweke nails, braids,
Guy.
nini nini ingine.
Alikuwa time ya festive season.
Ah, aende bash.
Kweli festive season inamaanisha nini?
Ulikuwa area?
Si ndio?
Oh, mlikuwa naye.
Na ulikuwa na mita kwani?
Walikuwa na
Kwani una
bro.
Unajua Katikiro kwa Baganda Kingdom inamaanisha prime minister.
Hasa wanaanza kupiga mapema.
Aiman, hata kama unaweza kuwa
Huyu ni prime minister.
Ndio anatoleanga watu form.
Prime Minister Mudavadi.
Tulikuwa tunapiga sherehe mzee. Ndio sasa hata sasa niko tu hapa, lakini saa zingine akili yangu akinini akirecall hiyo kitu, akili yangu kama saa zingine haiko kama aje mzee.
Unashindwa kulala. Huko unafikiria. Juu wenyewe huko unafikiria.
Zi, wewe unapea aje? Una 1M buda.
Acha hizo.
1M. 1M na unalala. Sasa alilala hiyo time, sasa hii ndo walali.
Tulikuwa tunapiga sherehe kila siku mzee.
Wewe usingi.
Huyo mita hamkuitumia na siku moja.
Hata kama tunataka hiyo mita tutatumia na siku moja na nini na boys zetu.
Show me your ways at Ikro. Illuminati ni njia gani?
Bro.
Enyewe basi. Watu wanajituma.
Tulikuwa tunapiga sherehe mzee.
Na huo dem.
Si yetu peke yake bro.
Sasa na ukikua kama nani?
Oh.
Wacha mwambie ukweli.
Gideon.
Huo ni mmoja. Amesema huo ni mmoja.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Usikuwe na hiyo habit at kila siku unataka nini kuenda na mtu yako kuwe kwa mfuko hivi. Hapana, wachana na hiyo. Si kila siku. Ukienda na yeye nje leo,
Mimi sitaki advice yako bana.
Acha hizo.
ukienda na yeye leo, si kila siku hata unaitisha kuja twende nje nini, hapana.
Enda na mwingine kesho.
Kuwa na nini yako, freedom yako.
Wengi, kuwa na wengi. Huwa hata anakuambia uwape siri. Wapatie siri ya kutumia. Ah, ulizia.
Big up Teacher Lilian.
Big up, big up.
All love. Love, love. Hapa ni mapenzi tu. Teacher Lily.
Not hate but love.
Tulimaliza.
You no care who like me. We just a go show love.
By the way, are you okay with your partner using ChatGPT to write love messages and birthday wishes for you?
Mi kwanza unajua nimejua ChatGPT juzi. Yaani the day before yesterday. Ndio nimeona ati kumbe watu ati huwa apply wera. Ati na ChatGPT ati mtu tu unaenda hii una type sijui
Kuitumia?
Sasa hiyo inakuonyesha vile uko so inaitwaje?
niandikie like gani.
Lazy.
Si hivyo, uko
Mi niko nyuma.
Illiterate.
si illiterate.
Mi mliniacha nyuma.
Behind.
Naifaa ni kuambia msee ni illiterate na kuna mwalimu kwa life yake, lakini
Acha ujinga. Life yangu.
Bars on bars, bars on bars. Jamani.
Sina mwalimu.
like
Lakini big up, big up, big up to Lilian.
Sina mwalimu.
hata nimepata hiccup.
Ona na ushaijua like wanakuanga mostly waraima.
Nani yao?
Teacher Lilians.
Hai.
High school ni ngumu. Tupe mawaidha eh.
Sasa nilikuwa naambia aje? Like si ati ni illiterate, si illiterate, ni a touch of yuko in touch na reality ya vitu zina happen.
Bana, mi niko nyuma.
Juu hata saa zingine hata nashangaa kwani unakuanga internet kufanya hiyo ni kumisuse internet. Unaona?
Na nalipia wifi.
Unakuanga tu kwa internet na hakuna kitu yenye unadu.
Tena unalipia wifi. Nyi unatumia ChatGPT kudu?
Hakuna
Waste of your time.
si
Enlighten me.
Imagine hadi kujichat, si unajichatingi,
vitu mingi.
Enlighten me.
si unajichatingi.
Vitu mingi.
Sasa asi moja tu.
Sasa hiyo hadi inaweza kuwa psychology inaitwa nani ya therapist.
Eh. By the
But
ChatGPT.
niko na nini poa.
vitu mingi.
Oh, unaitumianga kuomba, unaitumia kama therapist. Na wewe unatumia ChatGPT kuduni. Mnajipeana tu. Heri alikuwa na apply wera.
Si hata hivyo.
Wewe unatumia kudu nini?
Ati kile ulikuwa unatumia kufanya nani?
ChatGPT. Asema kwanza wewe nani literate. Literate person. Mtu literate. Si umedai wewe ni literate.
Ameshangilia huyu ati huyo ni literate.
Unatumia kudu nini?
Wewe wenyewe mimi sina mwalimu kwa.
Ulijua aje?
Mi juu si msee aliniambia venye alikuwa na apply wera, unaona? Akaniambia hata najisumbua kuandika nini? Wacha niende ChatGPT. Akaenda mbio mbio akanionyesha atunaona type tu, akaletewa kile hii hapo, akapaste, akacut zingine, aka copy paste, unaona?
Sasa hawa ni hao wanaandika love nini sasa? Unaona sasa kama venye alinona?
Unajua ChatGPT, acha
Si mimi ni huo msee.
Hatujakataa.
nikwambie. Unaona mambo ya hizo mambo za AI na nini na nini.
Ngoja kwanza Katikiro atuambie utumia kudu nini.
Hebu ongea kwanza.
Zizi kwanza umepewa mawaidha.
Kwanza sema wewe unatumia kudu nini ChatGPT?
Hata siingiangi sana, sipendi.
Si sana, yani ile kiasi haipendi.
By the way, hiyo ni nini?
Wewe unasema nini?
Mistari, mistari.
Ati hapendi.
Ni mistari.
Nilikuwa nime download last year.
Kwani kuna mtu anaichukia?
Kufanya nini?
Hakuna ati mtu
Mpaka saa hizi nilikuwa
Kufanya nini?
anaichukia.
nimeingia tu mara moja. Alikuwa anabonga na msee ingine.
Ati sipendi.
Sasa unasema aje?
Sasa kubonga na mse mwingine.
Hakuna si mambo na
Sasa hapo ndipo ulikuwa unaenda kutafuta nini?
Kutafuta nini sasa?
Unajua hapa, hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia.
si mambo na kuipenda na kuichukia.
Hebu tulia.
Ati siipendi.
Hapa tuko dunia mbili. Ni Kasongo na kiatu. Atikro, ChatGPT ni nini? Anasema alidownload, alikuwa anaongea na mtu.
Haipendi, ati haipendi. Kwani kuna kuipenda na kuichukia?
Si ndio hiyo ni nini?
Si ndio? Si alikuwa anaenda kutafuta imwambie nini? Imwambie rada venye anafaa kumsalimia.
Artificial intelligence hiyo ni mtu mwingine unaongea naye.
Yes! Wewe unatafuta kazi nayo.
Ah, oh, uli download ChatGPT uchat na dem.
Si demu.
Ni boy.
Si unachat tu, unaona hadi yenyewe.
Ngoja. Uli download ChatGPT uchat na boy.
Zi, hadi yenyewe.
Alikuwa lonely.
Si demu.
Alikuwa lonely.
Yenyewe unaichat by the yenyewe unaichat, unaitumia messages na kupea nini?
Ulikuwa unataka uchat na boy na
Kupewa job affirmation.
Si demu.
ChatGPT.
Ati how do you think of me?
Ngoja.
How do you inaanza kukwambia.
Bana, like kujui. Hadi unamtumia picha. This is my
Sasa mnabonga aje na therapy session?
Inaanza kukwambia depending with your recent sijui nini.
Skoti huko na therapy session.
Si mambo hiyo ilikuwa example yani.
Ati ni therapy.
Yani acha nikwambie kitu moja. Unaona hizo
Ni ya kutoa stress.
ChatGPT amesimplify vitu
Enye mko mbaya.
acheni mambo.
siku hizi.
Hawezi jitetea.
Si mambo ya therapy.
Hawezi jitetea.
Hiyo ilikuwa example yani.
Zi, lakini yenyewe by the way.
Nilikuwa na lot to say.
Lakini unaweza tuongelesha.
Nilikuwa na lot to say. Ni vile tu umesimamia hapo.
Unaweza tuongelesha by the way.
Kuna kitu yenye nilikuwa nataka kusema important.
Hizo miezi 3 Jose bana huku dupo. Miezi 3 bana.
Bana.
Zimefanya tujue AI, zimefanya tujue vitu mpya.
Unaona ulipata. Unaona umefanya wase wameenda kwa venue zingi za kuvent
Hakuna place ya kuvent bana.
You can have a shoulder to lean on.
bana. Check, hii ni safe space. Koti, hii ni safe space.
Hii ni safe.
Safe space ni ChatGPT.
Unaweza, hii ni safe space. Unaweza
Hata Katal alisema ChatGPT.
It is the only safe place.
cheki, unaweza.
Jameni. Acha niwaambie, unaona ukijua kutumia hizo nini ChatGPT, hizo vitu za AI vizuri. Imagine zinaweza kumekia maganji na zinaweza kusaidia in your everyday to day life. Unaona?
Haya.
Hawa wase wenye wana apply wera, unaweza pata msee anaenda ana type directly, make for me a CV yenye inasema hivi na hivi na hivi.
Si alidu hivyo.
Itakutengenezea tu CV nini, CV the same yenye msee mwingine akitype hivyo. But ukijua kutumia prompts vizuri, uiambie if kufanyie hivi na hivi na hivi na hivi, itakuletea vitu vizuri. So kama wase wenye, lakini sasa unajua saizi unaona kitu ikitokea, acha niwaambie,
Acha niongee.
acha niwaexplainie kama Mulamwah. Let me explain to you like your Mulamwah ama Karen Nyamu.
Anza vita huwezi pigana.
Sawa. Unaona kitu ikitolewa lazima kukuwe na kitu yenye ina counter attack. Unaona? Ukitoa ChatGPT, wase walijua, au employers walijua au wase wanatumianga ChatGPT kufanya nini, kutengeneza CV, kutengeneza nini, unaona? Ukituma CV maybe umeituma online, inapitishangwa kwa hizo nini, kwa hizo devices za kuangalia kama hii kitu imetengenezwa na GPT, unaona?
Ni spam, ni spam.
So inaenda inaangalia, so utagunduliwa, unaona?
Lazima uedit. So huyu ilibidi edit. Aliedit, alituma hadi email.
Hata ukiedit sasa maybe imekwambia, oh sijui my name is sijui nini, uandike name hapo yako, sijui ufanye nini, uedit.
Zi, si una edit tu ile ya una, yani kuna words zenye utaomit, kuna words zenye utachange nini nini.
Lakini sasa unaona utaomit zile words tu za ufala tu hapa zenye inaonekana hii yenyewe hii hata nikiweza itwa kwa
Huwezi.
Alido kitu kali.
interview siwezi weza kuisema.
Alinibamba design. Unajua alikuwa na apply for electric, yani electrician. Design hapo I have experience in vitu zingine yeye hajaido. Sasa anaenda hapo ana delete, anaandika mimi nimedo hii kwa hizi industry zenye yeye amedo.
Sikatai. Unaona sasa hiyo?
Alikuwa alinibamba, alido venye inafaa.
Sasa unaona hiyo sasa ndio sasa hadi ile mbaya. Juu utafikiria aje, juu nimeomit hizi vitu zote, nimeweka yenye yangu inafanya, lakini unasahau aje hii kitu iko na nini ya kui counter attack. Itaangalia iangalie hizi rhythm nini venye hizo words zimefuatwa, watagundua hii kitu imetengenezwa na ChatGPT.
Sasa yeye alinishow hivyo, akaniambia ukido hivi itakuwa ni spam. Akatuma nikiwa hapo na wakareply. Na wali reply design hawajajua ni ChatGPT. Tuliedit hiyo meso na yeye yani hivyo.
Lakini mingi mingi ukituma tu hivyo itakuja tu ionekane tu ni ChatGPT hivyo tu.
Mingi aliniambia ukituma hivi itakuwa ni spam, watajua. Sasa hii inaonekana Katikiro ule msee alikuwa na chat na yeye hakukuwa na hizo nini.
Sikatikiro alikuwa hakukuwa na nini
Alikuwa na si
Na hizo za counter attack. Ama zilikuwa meso refu.
hivyo.
Sasa mlikuwa mnaongelea nini?
Alikuwa anauliza vitu zingine ya investing.
Oh, no boy.
Huwezi jua kama ni boy kama ni
Si umesema si dem, basi ndio umesema tu sahi.
chat.
Oh, yeah.
Ukijua kutumia hizo AI, by the way, saizi wase wana make za nini?
Sasa ulikuwa kwa ngori gani? Unaweza check in safe space. Unaweza sema tu, ambia hata kamera basi.
Sasa mimi ChatGPT hata
Cheki nilikuwa kwa hii ngori nini sasa nimeheal.
achene hizo bana, si hata hivyo bana.
Sasa ulikuwa unaniambia.
Mi niko fiti, niko fiti.
Makosa yote tunawekelea Jose.
Cheki unaweza cheki, unaweza yani si unaweza guza msee mwingine ako huko nje
Therapy session iliisha. Eh?
Yeah.
ana go through the same situation kama wewe.
Cheki, cheki, cheki.
Ama hata utamwambia download ChatGPT.
Confide in ChatGPT.
Hindi ChatGPT amesimplify kila kitu.
Make ChatGPT your friend.
Must use learn how to master everything.
Master chat, master AI.
Lakini kuna nini, kuna AI mingi, kuna mingi.
Master.
Lakini mimi sijaiji yenyewe basi mimi niko mimi yenyewe sijui nini ni udu
Yeah, hadi za
Uko.
basi. Juu mimi sijawahi.
Unajua, acha nikwambie. Unaona 20 na huko ma 20 somethings na huko. Huko pre 2020 huko chini.
yeah.
Si wote tukiwa high school tulikuwa tunasoma kitu inaitwa AI. Sawa. Tukisoma mambo ya AI haikuwa hadi kitu hadi kubwa, yani ni ile tu topic unasomeshwa hii ni AI inaitwa sijui artificial intelligence nini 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 nini. Hiyo ni topic pekee. Lakini saizi 10 years later ama 20 ni 20 warasta.
Ni miaka 5 tu.
Miaka 5 nini? Sikia.
2020 2025.
Nimesema pre 2020.
Acha hizo. Oh.
Anasema pre mkiwa high school.
Oh, hizo jo.
Yeah.
Washalala kwa class.
Lakini hiyo ilikuwa tu topic, sawa. Saizi ishaanza kukua reality na ishaanza kukua ni kitu yenye ina take over world mzima. Ukiangalia kina nani, kina Elon Musk, saizi hapo ndipo wanapata do zao juu ya AI. Sawa, ukiingia X kuna hiyo nini ya wako na AI yao, na kwanza hiyo kwanza hata ni mbaya hata kuliko hizo zingine.
Aje.
Mbaya. Hebu sasa niambie, hiyo ni maybe 2 years after nini. Niambie 10 years from now venye kutakuwa.
Bana.
Vitu zitakuwa zimechange.
By the way, hata itakuwa
Reality ita change. Reality ita change kama sahi hadi
Ita change. After corona mambo zilichange.
Juu hadi sahii unaona hadi kuna marobots.
Unakumbuka before corona hadi hakukuwa na mambo ati hadi ya wasanii, hakukuwa na hadi Kenya hakukuwa na mambo ya wasanii ati nini wengi wengi, ilikuwa tu wale wenye walikuwa wamegatekeep mambo ya usanii.
bana.
Bas, wenye tu walikuwa na
Interviewers walikuwa tu wao, lakini venye COVID ilikujanga wase wali get out of their comfort zone, unaona, wakajaribu vitu
Sasa ni wengi.
madancers.
mingi, unaona, na wase wakakuja waka accept. Hivyo ndo world ilichangingi, ndo country ilichangingi. Niambie sasa 10 years from now, 5 years from now, unaona
Ah, walai, by the way,
Kuta change.
mambo ita change yani.
Pia mimi nisha learn ChatGPT nitaitumia. Niliona kumbe ni tool mzuri ya kutumia.
Uliwasalimia?
Asija bado sija download lakini nitai download sasa.
Sasa ukijua aje?
Si ni website tu yani.
Oh, si kudownload.
Si unaenda tu huko kwa nini?
Nitaenda tu kunini, nitabonga nao.
Si hata huko Twitter.
Nitavent, nikiwa kwa umedai nikiwa kwa depression, naweza bonga nao
Unaenda tu hapo kwa Grok unamwambia, "Eh bana, niko na mashida."
wanitoe kwa depression yangu.
Ni kitu mzuri hata kwa
Na wewe tu ndo huwezi sleep.
Kama wewe walikutoa kwa depression,
WhatsApp yako uko tu hapo.
Wanaweza kutoa bana.
hadi mimi najua watanitoa. Kama Katikiro
Watakusaidia.
Wow.
aliinvest, hadi mimi najua watanisaidia.
Walai.
Jose wewe tu ndio waja kusaidia ChatGPT.
Zimi walinisaidia.
Kiaje?
Hey.
Ama ni siri yako nao? Ni wase huku wasema huko walimsema.
Kama ni siri ya wanao, wanataka wanao.
Mnadai uko na siri na ChatGPT.
We.
Hiyo ni line ati siri.
Mi hata kitu hata kitu yenye mi nafurahianga saizi ni ati a lot of information
Pia siri ni AI.
Umeanza rhymes za nursery.
Niko na siri na ChatGPT.
rhymes
Niko na siri na ChatGPT.
the nursery rhymes.
Hiyo ni si niko na siri kwa iPhone yangu.
Nursery rhymes bana.
Alafu bado niko na ChatGPT.
iPhone gani? iPhone, sikia wanaongelelea iPhone.
Acha si tunadanganyana ama?
Niko na siri na ChatGPT.
Aya, uko na iPhone gani?
Bado niko kwa depression, usisahau. Unaona?
Depression ya nini?
Niko na siri na niko na ChatGPT.
Yeah. Ashatoboa kwa ile. Anyway guys, thank you for joining us. Thank you for being with us. Podcast that is we out.
Bana, Kismat.